Kwenda kugongana na wale mabeki wawili wa katikati, kwa sababu moja, physicality Chama sio mzuri. Chama pia ana ile pesi, tunasema ile kasi ya kukimbia na mpira umbali mrefu inakuwa changamoto kwa upande wa Chama.
Ndio.
Ulitegemea umuone Prince Dube pale au umuone Kennedy Musonda pale katikati, ndio watu ambao wana uwezo wa kufanya hivi. Kwa hiyo Yanga mara nyingi mipira ilikuwa inadondoka na zikawa zinapigwa pasi nyingi mfu, pasi ambazo hazitoshi, pasi fupi ambazo zinapotea. Mipira mingi ilikuwa inapotea kwa sababu mara nyingi mipira ilikuwa inaenda kwenye maeneo ambako kuna wachezaji ambao wanacheza katika nafasi ambazo sio zao, na ukicheza nafasi ambayo sio ya kwako, kuna muda utaiacha ile nafasi unaisahau, ambao changamoto mpira utakuja kudondoka katika lile eneo, wewe haupo tena kwenye hiyo nafasi.
Ndio.
Kwa hiyo changamoto ya upande wa kupanga kikosi, lakini pia Yanga wao walikuwa na changamoto kama timu.
Mhm.
Yanga wana changamoto kama timu kwa ujumla, kwa sababu angalia, mara nyingi tumekuwa tukitumia hizi mic kuongea hapa.
Mm.
Changamoto kubwa ya Yanga, wana tatizo la kuzuia ile mipira ya set pieces na crosses.
Mm.
Nimezungumza hili swala mara nyingi sana na Mwamnyanyi kupitia mic hizi hizi. Yanga ni wazuri wale mabeki wa Yanga wakiwa wanacheza mpira wa juu ambao unatoka mbele yao wanakuja wanauangalia, lakini mpira ambao unatoka pembeni wana changamoto ya kucheza hiyo mipira ya aina hiyo, na mpira wa kuvuka kabisa wana changamoto ya kucheza mipira ya namna hiyo.
Mm.
Aja njoo angalie kitu kimoja kwenye mpira sasa hivi, mbinu pekee huwa haziamui mchezo, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo inabidi uvifanye ili uweze kushinda mechi ya mpira wa miguu. Angalia kimo cha Bakari Nondo Mwamnyeto, kaangalie kimo cha Ibrahimu Abdullah, alafu angalia aliyeruka kufunga goli la kwanza Ayubu na mazingira alipokuwa. Mpira wa juu kuna mabeki ambao ni wafupi, vimo vyao unakuta ni futi kama 5 na 5.6 pale, lakini wana uwezo mzuri wa kudili na hiyo mipira ya juu, kwa sababu sheria namba moja ya kucheza mpira wa juu, ukiwa unawania mpira wa juu, usimruhusu mpinzani wako aruke akiwa yuko peke yake. Tunasema ni ile free jump. Akiruka yuko peke yake, ana machaguo mengi ambako anaweza yeye kuchagua kupeleka mpira, lakini angalia Ayubu anaenda kuruka kucheza kile kitu ambacho kinasababisha goli la kwanza. Mtu ambaye anakuja kumwalas amechelewa kwenye timing ya kuja kuruka naye,
Ambaye alikuwa ni Baka.
Ndio.
ambaye alikuwa ni Baka. Mpira umeguswa kichwa, ni goli. Yanga wameruhusu goli la kwanza. Njoo uangalie, kuna mpira mwingine wa design kama ile ulikuja ukachezwa, bahati nzuri ukaenda ukagusa kwenye kifua cha Pacome ukawa umerudi, Yanga wakaokoa ule mpira, lakini ulikuwa katika mazingira yale yale, wanashindwa namna ya kudili na ili tatizo ni la watu wote. Anaweza akawa ni mchezaji mwenyewe, lakini pia likawa ni tatizo la kimuundo wa uzuiaji. Angalia changamoto ya muundo wa uzuiaji ambavyo ilikuja kuleta shida mpaka MC Alger wanapata goli la pili. Goli la pili linakuja kutokea, Djigui Diarra anatoka golini, Bakari Nondo Mwamnyeto anaofuata mpira, Ibrahimu Abdullah anatoka kama anaenda kuvunja offside, wakati haikuwepo hata namna yoyote ile unaweza kuvunja offside katika mazingira ya namna ile.
Sawa sawa.
Ile kukosa mawasiliano na kukosa makadirio sahihi ya kwenda kufanya matukio kulikuwa kunapelekea Yanga wakawa wanakosea vitu vingi sana katika mchezo wa jana.